Kwingineko, wakazi wa eneo bunge la Kimilili wapata afueni baada ya ufunguzi rasmi wa orofa la madarasa 8 katika shule ya msingi ya Kimilili DEB na maktaba mpya iliyojengwa kutokana na hazina ya ustawi wa eneo bunge la Kimilili chini ya usimamizi wa mbunge Didmus Barasa. Mwanahabari wetu Daniel Mulongo anatuarifu.
Akizungumza katika hafla ya ufunguzi huo, mbunge huyo amewaahidi wakazi hao kuwa hatua hiyo itawezesha ujenzi wa kituo cha huduma mahali maktaba mzee ilikuwa, ili kupunguza gharama ambayo wakazi hutumia wakitafuta huduma katika mji wa Bungoma. Hata hivyo, ameongeza kuwa hicho ndicho kituo pekee kipya kitakachojengwa katika eneo la Magharibi awamu hii ya kwanza ya Rais William Ruto.
Kuanzia wiki ijayo, mimi mjumba yenu naanza kujenga Huduma Center, hakuna kwenda Bungoma tena. Mahali ambapo library ya saa hii ilikuwa inakaa, kuanzia hii wiki watahama waende kwa library mpya ambayo nimejenga, na hiyo mahali library ya zamani ilikuwa inakaa, tutaanza kujenga hapo Huduma Center. Mimi nimeongea na county government na mimi nawaomba, mimi si mtu ya kulala usingizi, mimi ni mtu ya chap chap. Iko mtu wako hapo wa serikali, sijui anafanya sijui kwa agriculture, ako na kanyumba ya serikali. Mimi nimesema muhamishe huyo mtu. Kama hata hama by Friday, tutaenda kumhamisha kwa nguvu.
Aidha, Didmus ameongeza kuwa wanaunda mswada utakaowezesha viwanda vya miwa kupimia miwa shambani ili kuondolea wakulima hasara ambayo hutokea kwa wizi wa miwa zinaposafirishwa kuelekea kwenye viwanda kabla ya kupimwa.
Tunataka mtu akija kukata miwa yako kwa shamba apime, kama ni tani 10, akwambie hii miwa yako tumekata ni tani 10. Kama ni kilo 800, akwambie hii miwa yako ni kilo 800. Alafu muandikishane, si ndio? Kwa sababu saa hii mtu anakuja anakata miwa yako, trakta ni yake. Kama ni West Kenya, trakta ni ya West Kenya. Kama ni Nzoia, trakta ni ya Nzoia. Alafu trakta yenyewe dereva ni mlevi, akienda kwa barabara apate accident, watu watafute tafune miwa ikwishe, mkulima anaenda hasara, hakuna kitu cha kumlipa. Sasa tunataka wakikata miwa yako wapimie kwa shamba, alafu wakuandikie, ndio ile trela ikipata ajali anguke kwa barabara, watu wakule miwa, ikuwe ni hasara kwa ile factory ya miwa, isikuwe hasara kwa mkulima ambaye ako na hiyo miwa. Tumeelewana watu ya Kimilili?
Kwa upande wake, seneta wa Bungoma David Wakoli ameahidi kuanzisha mswada wa kuimarisha usalama kaunti hii ya Bungoma, ambapo anasema umezorota, huku akitoa ilani kwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki iwapo hatawajibikia swala hilo.
Juzi nimetoa mswada kule bunge nikauliza Mheshimiwa Didmus, and we agree the levels of insecurity in Bungoma is very high. Majambazi wanaua watu wetu usiku na mchana. Hapa Kimilili, huko Mount Elgon, huko Webuye kwa Dina, huko Kanduyi, huko Mareb, watu wanauawa kila uchao. Nimemwambia Mheshimiwa Kindiki, my friend, tulipigia serikali hii kura, tumewapitishia bajeti ya usalama. Cha muhimu, linda watu wangu wa Bungoma, kwa sababu damu ya mtu wa Bungoma ni kama ile damu ya mtu wa Mlima Elgon na damu ya mtu wa Mount Kenya, and we are not seizing any ground. Tunataka haki
yetu. Kweli si kweli?
Nikiripotia runinga ya Tandao nikiwa eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Daniel Mulongo.